Tunaposoma katika Biblia, ziko dalili nyingi za manabii wa uongo. Nabii wa uongo huwezi kumsimamisha katika kweli akafaulu kusimama. Atashindwa kuvumilia, maana yeye ni mwongo. Atasema uongo, ukweli kidogo, ataingiza na uongo. Atasema ukweli kidogo, ataingiza na uongo. Kwa sababu ukweli hauwezi kumpa faida anayoipata katika uongo. Na dalili nyingi tangu Agano la Kale, tangu manabii, hata unabii wa siku za mwisho, tunaposoma habari za mpinga Kristo, Biblia inatuambia nguvu ya mpinga Kristo anayeitwa nabii wa uongo, ndiye anayeitwa nabii wa uongo katika kitabu cha Ufunuo. Nguvu yake itakuwa ni utajiri, nguvu yake itakuwa ni mali. Dalili zote za uongo katika kitabu cha Danieli, dalili za watu waongo ni utajiri. Ndio injili yao, ndio shughuli yao, ndio mapato yao. Na kanisa linapoteza mwelekeo, haliwezi kuhubiri ukweli. Leo ukihubiri, usipohubiri fedha, unaonekana umepoa. Kwa hiyo watu wanazungumza mafanikio, mafanikio, ukweli wameuacha. Mafanikio sio mabaya kwa watu wa Mungu, yale yanayoendana na neno la Mungu. Watu wametoka nje ya mstari, nje ya neno la Mungu, na ndio wanaonekana kuwa ni wahubiri safi. Dalili ya uongo na udanganyifu ni mali. Yesu aliposema, alipokemea matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, aliliona hili.